Niliomba kila siku, sio mchana sio usiku, na walinijibia na wala kunikimbia, ila ni neema tu, ni neema Bwana, ni neema Bwana, usiseme hapana, hii ni neema ya Bwana, ni neema Bwana. Neema. You call me Pascal Boy. And I, yeah.
Wangu mtu wako wa maana, najua sio ile namba tena, naitwa Shimba ya Pori, mtu wa maana sana, mtu konki, au sio? Kila siku nakwambia nakupatia vitamu, maana nakupenda. I know that unanipenda, na kwa siku ya leo nimekupatia kitu yani kizuri sana, mtu wangu. Tunamwona dogo hapa pembeni, huu dogo hapa ana talent nzuri ya kuimba. Tunaweza tukasema hawa ndio ile familia iliyoumbwa na Mungu kama kina Founder. Msikilize, au sio mwanangu? Oya, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Basco Boy.
Basco Boy. Majina ya kuzaliwa?
Kwa majina ambayo nilipewa na wazazi wangu naitwa Basubi.
Basubi.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Anajishughulisha na kazi ya muziki.
Na muziki? Gospel au unaimba R&B, hip hop?
Anaimba nyimbo za Injili gospel.
Gospel.
Yes.
Ushawahi kufanya ngoma yoyote studio?
Nimesha kuingiza sauti lakini kutoa sijatoa kabisa.
Hivi mpaka uje uimbe gospel, ulikuwa unafanya kazi gani na ulionaje mpaka uanze kuimba?
Yaani kama kuonaje? Na nilijikuta tu na kipaji ambacho ni neema Mungu ambaye alinipatia. Na nikajikuta na kipaji, nikaanza kuimba mpaka hapa nilipo kabisa.
Before hujaanza kusoma, najua unasoma, hujaanza kuimba, ulionaje una neema ambayo ulipewa na Mungu ya kuimba muziki?
Yaani kama nitambuaje kama na neema?
Yeah.
Kujua yani kuna siku hata kwa niwaambie kitu. Yaani kuna siku ambayo tulikuwa pale nyumbani, kuna brother yangu KSB na kuna brother yangu Yuka Boy, walikuwa na timu yao, unajua tena mambo ya utoto. Sasa brother yangu alikuwa na simu, akasema ya kwamba waingize nyimbo zao tu kwenye Voroko, kama unajua Voroko.
Okay, ile hapo natuma, yani inatumika kwenye simu.
Wakaingia. Yes. Sasa wakaingiza wimbo wao pale, wakasema na mimi nipime kupima hivi, mbona brother yangu akasema mbona una kitu ndugu wangu? Unapima watu wakasema tunajua, akaanza kunisupport dogo, najua hivyo mpaka hapa nilipo nimekuja jikuta na kipaji, najua kazi kabisa.
Unajua kazi. Kwa sasa unaonaje, huoni kama kuna kitu ambacho kitakusumbua kama shule?
Shule mimi naona itanisumbua, lakini mimi naona hii shule kabisa ambayo tunasoma hapa, hii shule ya Mkambini, sidhani kama naweza kuimaliza. Labda nisome shule huko za Kiingereza, labda naweza pambana. Kwa maana msanii pia naye anatakiwa kuwa na elimu.
Yeah, kuwa na elimu.
Yes.
Kwa unapenda support kama aliyopata nani Founder?
Kupata support kama aliyopata Founder ni support nzuri. Sasa hata na mimi naweza kupata support kama hiyo, lakini nataka izidi sasa.
Zidi.
Yes.
Yaani uwe mambeleni huko.
So yani mimi sikusema kwamba eti nataka kuwa kama Founder, hapana. Nataka kumpita kabisa.
Yaani unataka uwe wewe kama wewe, kusikue mfano wako.
Yes. Yes. Na sio kusema kwamba eti nitapimishana naye, hamna. Anaimba nyimbo za kidunia na mimi naimba gospel. Kwa hiyo kusema kwamba kupimishana naye hamna, sina beef mimi.
Kwa hiyo nikikukumbusha hapo nyuma uliniambia eti kuna ngoma ambao uliingiza tu sauti. Je, unaweza ukatuimbia kidogo tusikie? Si unajua wadau wapo hapo, wapo mbele ya nini ya TV wanakuwatch mbele ya kamera za WATV. Unaweza ukawapa kinono kidogo?
Yes.
Tupe basi, tunakutizama.
Walisema sitopona, eti nuru sitoiona, ila Bwana ukaniokoa. Walisema nitakufa, ila Bwana ukanilinda, na tena ukawashinda, na tena ukawashi. Bwana wewe ni mwema, hujawahi kunitema. Bwana wewe ni mwema, hujawahi kunitema. Niliomba kila siku, sio mchana sio usiku, na ulinijibia na wala kunikimbia, ila ni neema tu.
Ya dogo, mimi nimekubali sana ise. Cha kwanza mimi kama mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki mdogo wangu, ili ndoto zako zitimie. Unasikia mdogo wangu?
Yes,
And naomba sana ndugu zangu ambao mmemwona dogo hapa, mmemfuatilia, unasikia, Mpeni support mdogo wangu afike mbali, maana hiki hapa ni kipaji kizuri sana. And dogo, sijui kama unaweza ukaniambia kingine nini ambacho unacho kwa watu wakufanyie nini?
Kusema tu kwamba kama unavyoniona na kipaji, ningetaka support.
Support.
Natafuta mtu sana kunipatia support. Kwa maana bila mtu kunisapoti siwezi kaweza kabisa.
Support. Kwa hiyo unaona hapo ndoto yako kubwa ni kuwa mwimbaji tu wa kuimba gospel, ndio unaona inaendana na maisha yako, hivyo vingine a a.
Yes.
Ya dogo, cha kwanza Mungu akubariki, na nimependa sana talent yako na najua Mungu atajibu tu maombi yako. Unasikia mdogo wangu? And sina mengi ya kuongea, unajua mimi mtu wako wa maana, mtu konki B52 namba kwenye mchango wa WA TV. Bende kamera, niko na mtu mchafu sana, mtu konki breaking, mpoteza mahadi. Thanks.